Asante ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Nico. Leo nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali kuhusiana na mafundisho kutoka kwenye Biblia. Mwalimu Isaya Benson, kuna jambo hapa tunataka tulitazamie kidogo.
Mm.
Watu wamekuwa wanakufuatilia sana na watu wamekuwa wanakuamini kulingana na mafundisho yako, na wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm. Mm.
Lakini sasa kuna malalamiko kuhusiana na kile ambacho wewe umeendelea kukihimiza kuhusu watu kuoa wake wawili.
Mhm. Ah, sawa sawa.
Wanasema kwamba unakwenda nje na maandiko kutoka kwenye Biblia. Labda wewe utufafanulie hii inakuwaje?
Mm. Sawa sawa Bwana Nico, kwanza Mungu akubariki sana.
Yeah. Yeah. Amina, amina.
Naam, tumekuwa hapa sasa na umekuja. Yes, ni ukweli yawezekana kwa sababu kuna maswali ambayo nilikuwa ninayajibu. Ndugu zetu ambayo wanayauliza ya Biblia ni maswali ya kiroho, na mtu mmoja aliuliza, tunaoa mke mmoja, kwa nini hatuoi mke zaidi ya mmoja? Na ukioa mke zaidi ya mmoja utatengwa. Kwa hiyo ndipo ambapo sasa swali lilipokuwa hapo. Lakini Bwana Nico, kwa leo hii, kwa namna ulivyoniuliza swali lako na mimi kuweza kulijibu, naweza kulijibu kuwa Wakristo kuoa mke mmoja ni kumsaidia kazi shetani.
Mm-mm.
Ni kumsaidia kazi shetani.
Mhm. Mhm.
Na hapa ninaomba watu wanisikilize vizuri. Kwa nini ni kumsaidia kazi shetani? Bwana Nico, lazima tufike mahali tuweze kuelewa kuhusiana na ni namna gani mikakati ya shetani au mbinu za shetani namna zilivyo. Kwa sababu ukumbuke, jamii yoyote duniani inapotaka kukua, basi ni watu kuzaliana. Ukumbuke watu walioingia Misri pale walikuwa hawakuwa watu wengi, walikuwa kama watu kama mia ngapi sijui walioingia Misri, kwa sababu aliingia mzee Yakobo pamoja na watoto wake, watu kama 70 hivi. Lakini kwenye Kutoka, maana kuna takwimu mbalimbali zinasema wengine walitoka wakiwa watu 600,000, wengine wanasema walitoka wakiwa watu milioni 2. Okay, tuchukue wametoka watu milioni 2, maana yake ndani ya miaka 400 wamezaliana, hawajafanya nini? Hawajapungua. Lakini sasa kwa nini ninasema Mkristo kuoa mke mmoja ni mpango wa shetani, na sisi Wakristo bila kujua tukawa tunamsaidia shetani kazi? Kwa sababu Ukristo sasa hivi, Wakristo duniani wanapungua. Wakristo duniani sasa hivi wanakuwa wachache, alafu Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa sana, kwa sababu Waislamu wao wameruhusiwa kuoa, na huko upande wa Waislamu haupate mambo ya uzazi wa nini, uzazi wa mpango. Lakini uzazi wa mpango umejaa zaidi upande wa nani? Upande wa Wakristo. Okay, kwa unaona hasa vitu kama vya namna hii. Labda nikupe historia kidogo, nikurudishe nyuma. Wakati wa wale mitume wa Yesu wanapeleka injili duniani, na walipoenda huku Rome, wakati ule utawala wa Rome, wakati wa mtawala mmoja alikuwa anafahamika kama Constantine the Great, wakati wa Rome.
Yeah.
Hii tunaongelea ni baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Na huyu bwana kuanzia miaka ya 322 AD, mwaka wa 322. Sasa wakati hawa Wakristo hawa mitume wa Yesu wamepeleka injili katika mji wa Roma, wakawakuta watu kule wana tamaduni zao za kuabudu miungu, tamaduni zao za kuabudu mambo ya kipagani. Katika mojawapo ya mambo, kwa sababu hawa walichukua huo utamaduni moja kwa moja kutokea kwenye utawala wa ule utawala wa Babeli. Sawa, kule walikuwa wanaabudu miungu sana. Nikurudishe nyuma kidogo katika historia, utaweza kukumbuka kuhusiana na mtawala mmoja alikuwa anaitwa Nimrod. Umewahi kumsikia hata kwenye Biblia, unamfahamu?
Yeah.
Ameongelewa nafikiri ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 pale. Kwa Nimrod yeye alikuwa na mpango ambao aliwakusanya watu wajenge mnara wa Babeli, awakusanye mahali pamoja. Lakini Biblia inasema zaeni mkaongezeke, mkafanyaje? Mkaijaze nchi. Anataka kuwakusanya watu mahali pamoja. Okay. Lakini utawala ule walikuwa ni watu wanaoabudu miungu haujawahi kuona. Kwenye ule utawala Mungu aliyekuwa anaabudiwa, Mungu mkubwa kabisa, maana walikuwa na miungu mbalimbali, ilikuwa ni Mungu jua. Ikafika mahali Nimrod akawa amekufa, Na wakati Nimrod amekufa alioa mke, malikia alikuwa anaitwa Semiramis. Na yule Semiramis akaenda akachepuka baada ya kufanya nini? Baada ya mfalme kufa. Sasa ni aibu pale, atawaambia nini wale watu? Ikabidi awadanganye kuwa Nimrod hakufa, bali Nimrod aliyeyuka. Kwa hiyo Nimrod ni jua, kwa sababu kama anaabudu Mungu jua. Sasa mnaona jua hivi linavyowaka, huyo Semiramis. Sasa mnaona jua linavyowaka hivi, ili jua kuwaka kwake ndio Nimrod anakuwa anatuangalia. Kwa hiyo hii ni mionzi ya jua ilinidunga mimi ikaingia tumboni, ndio maana ya hii huu ujauzito. Sasa wale watu kwa sababu wanaamini sana mambo ya miungu, wakamwamini Semiramis. Na Semiramis akaja akazaa mtoto wakamwita Tamuzi. Kwa pale ndio pakaanzishwa utatu nini? Utatu Mtakatifu. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Kwa maana kuwa kama huyu Semiramis ameweza kupata mimba kwa uwezo wa jua ndio limemuingilia, maanake huyu ni nani? Huyu naye ni Mungu pia vile vile. Kwa ndivyo. Kwa hizi tamaduni zikaja mpaka kwenye ufalme wa nini? Ufalme wa Rome wakati wa Constantine the Great. Kwa hiyo kuepusha sasa vurugu na mauaji, kwa sababu pale ukumbuke kulikuwa na watu ambao walikuwa wao ni wapagani wanaoabudu ile miungu yani kwa Ukristo wakati unaingia pale wakaona hii ni dini mpya. Sasa kama ni dini mpya wakaanza kuikataa ile dini kuwa hapana hii. Kwa hiyo ikabidi sasa pale vurugu zitokee. Baada ya vurugu kutokea ndio watu sasa wakamshauri nani? Wakamuomba sana mfalme Constantine the Great kuwa bwana, hii kitu hebu Ukristo sasa ukubalike ili tukuepusha nini? Kuepusha mauaji. Kwa sasa kama unavyojua, wewe unapopeleka kitu serikalini na kile kitu yule kiongozi akikichukua akipeleka bungeni, lazima kifanyiwe nini?
Marekebisho.
Marekebisho. Lazima unisikilize vizuri. Kitu unapopeleka serikalini na mtawala akakikubali na akaamua kukichukua akipeleke bungeni, lazima kifanyiwe marekebisho. Kwa miongoni mwa marekebisho yaliyofanyika ilikuwa ni pamoja na hizi sikukuu za kipagani kuingizwa kwenye Ukristo. Sawa, unanipata vizuri? Mfano sikukuu ya Christmas. Christmas ile tarehe 12 sio tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Ni tarehe 25 mwezi wa 12. Ni tarehe ambayo Tamuzi yule niliyekuambia yule Mungu Baba, Mama na Mwana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unajua hata Utatu Mtakatifu hivi, una habari kuwa Utatu Mtakatifu kwenye Biblia hauko? Una habari hiyo?
Sifahamu.
Unafahamu?
Mimi najua tu.
Hakuna mahali kwenye Biblia pameandikwa Utatu Mtakatifu. Hakuna.
Aha.
Zaidi tu ile ya kusema kuna Mungu Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Unaona? Lakini neno Utatu Mtakatifu kwenye Biblia haupati. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo akabadilisha hizi sasa, pamoja na hiyo sikukuu ya Christmas na vitu vingine na siku ya kuabudu pia, kwa sababu siku ya kuabudu ilikuwaga ni Jumamosi, siku ya nini? Siku ya saba. Siku ya saba ni Jumamosi.
Sawa.
Alafu siku ya Jumapili ni ya kwanza. Kwa wao, kwa sababu kwa tamaduni zao zile, kwa wakabadilisha wakaweka hiyo. Ikiwa ni pamoja sasa na nini? Ikiwa ni pamoja na hili swala la Wakristo wasioe wake wengi. So unanipata vizuri hapo? Ikiwa ni pamoja, marekebisho yaliyofanyika ni pamoja na Wakristo kutokuoa wake wengi. Kwa nini wasioe wake wengi? Ndio nisikilize vizuri hapa. Ni kwa sababu Wakristo walikuwa wanaoa wake wengi na wakawa wanazaliana sana. Kiasi kuwa wakawa wanatishia nini? Wakawa wanatishia ule utawala wa nini.
Utawala.
Kwa hiyo ikabidi sasa uiwekewe kabisa na hiyo, na watu walimaindi sana, kwa sababu sasa kwa namna hiyo kufanya hivyo unakuwa una fanya watu wasizaliane. Sawa? Na kuto kufanya watu wasizaliane, basi manake unaua kile kizazi. Na kile kizazi ukikiua basi ikawa iko. Kwa imeenda hivyo sasa yale mapokeo, na kipindi hicho yani watu waligoma mpaka wakawa wanauawa wengine. Ndio maana nasema unielewe vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ikaenda ikafanyiwa mchakato wa nini? Wa marekebisho, na likiwemo hilo la Mkristo afanye nini? Aoe mke mmoja. Nimeongea haya kwa nini? Nimesema kwa nini Wakristo kuoa mke mmoja ni kumsaidia shetani kazi. Maana mwingine kwa sababu ya mapokeo aliyoyapokea, kama hivi ulivyokuja kuniuliza, mimi nimekuwa nikiongea hapa na mimi nimefuatilia kwenye comments pale, nimeona watu wasema huyu ni mpagani, haya ni mafundisho kutoka kuzimu. Lakini nikwambie ukweli kabisa, mimi kwanza hapa naomba nieleweke kitu kimoja, ndugu yangu Niko.
Nieleweke kitu kimoja kuwa hapa mimi siongelei uzinifu.
Yeah.
Ninaongelea kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu uzinifu ni dhambi sawa, na wazinifu wote sehemu yao ni wapi?
Motoni.
Ni motoni. Na ndio maana unaona hata kwa ndugu zetu Waislamu, akioa wake wawili, akienda kulala na mwanamke mwingine nje ya wale wake zake aliowaoa, huyu amezini, maana yake moto unamsubiri. Umeelewa? Kwa hiyo ndicho ninachokiongea. Ni nini ninachojaribu kukielezea ili huyu mtazamaji anayetufuatilia na mpendwa wetu aweze kuelewa. Ni kuwa sasa baada ya pale, kukumbuka huyu Constantine the Great alipoingiza huo utamaduni wa Mkristo lazima awe na one wife na sio wake wengi. Kumbuka sasa baada ya hapo ina maana ikaenda ikaenda, na kwa sababu tumeyapokea haya mapokeo, yameshakuwa tayari ni mapokeo, kwa tunajua ni Mungu ndo amefanya nini, ni Mungu ndo ameongea. Kwa sasa kuanzia hapo Ukristo, wale Wakristo wakawa wanafanya nini? Wanazaliana polepole. Nimeongea hivi kwa sababu tumefika mahali ambapo kwenye ulimwengu ambao Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Na ndio maana unaona kiongozi mkuu duniani wa kiroho wa kanisa moja ambalo ni maarufu sana ambalo sintalitaja hapa, ndio maana unaona akawaambia maaskofu wa kanisa chini yake kuwa wawabariki na kuwafungisha ndoa watu wa jinsia moja wakija kanisani, wawabariki hao watu. Si umeelewa vizuri? Lakini ikitokea muumini wa kanisa hili hili ambaye ni mwanaume akamfuata kiongozi akamwambia kiongozi, mimi nataka niongeze mke wa pili, ataambiwa Biblia inafanya nini? Biblia inakataa. Lakini ndo hapa nikasema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hilo hilo lakini la Afrika, kwa sababu wao huku waligoma na walivyomgomea papa na akasema ni Waafrika wana mioyo migumu kweli. Sio mioyo migumu, huu sio utamaduni wetu, huu ni utamaduni wao. Wao wameanzaga kuwa mashoga tangu siku nyingi, au wa nini Roma huko, watu wa nini Warumi kule, tangu hicho kipindi cha kina nani hawa wakina Constantine the Great. Kwa hiyo mpendwa Niko, mimi nikuambie tu kuwa sasa tunapomsaidiaje shetani kazi kwa kuto kuoa wake wengi ni kwa sababu ukumbuke Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nini? Mkaijaze dunia. Unawezaje kwenda kuijaza dunia? Umeoa mke mmoja naye amekuwa programmed kutumia uzazi wa mpango, naye anakuja mnaoana na kuambia mimi mpango wangu ni mtoto huyu mmoja. Sasa okay, mnazalianaje? Ndio maana unaona sasa Ukristo unafanya nini? Unaporomoka, kwa sababu watu wanakuja wanakuwa ni Christians au Muslims kwa kuhubiriwa, lakini pia by birth, kwa kuzaliwa. Lakini ya kuzaliwa ndio yenyewe tofauti tu na ya nini ya kuhubiriwa. Kwa hiyo mpango huo shetani aliuanzaga siku nyingi. Unakumbuka wakati wa Farao, Farao akaamua kuua watoto wa kiume. Lakini unakumbuka wakati wa Herode, Herode akaamua kuua watoto wa kiume, kwa sababu ukishamdhibiti mwanaume umeshamaliza kila kitu, kwa sababu mwanaume ni mbegu, umeelewa? Kwa ndani humo sasa ndio kukaja sasa mambo manne kama sio matano ambayo nataka niyaongee hapa kabla hujaniuliza swali lingine. Ndani humo kwa Wakristo kukaja kitu inaitwa divorce.
Talaka.
Taraka hii, na taraka imekuwa ni jambo la kawaida sasa hivi kwa Wakristo, yaani kawaida kabisa kabisa kabisa, lakini ni mpango wa adui, kwa sababu watu waliotalikiana, there is no way hawa watu watazalisha kitu, umeelewa? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kukaja kitu inaitwa feminism. Feminism ni wanawake wanataka na wao wajitawale wao wenyewe. Ndani ya feminism kuna haki sawa, ndani ya feminism kuna single mothers, na sasa hivi ni fashion, kila mtu kuwa single mother ni fashion, ni mpango wa nani? Wa adui. Jambo la tatu likaja ushoga. Ushoga kuharibu watoto wa kiume. Umenielewa vizuri bwana Niko? Kuharibu mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume ukishamharibu, ile ni mbegu, na mbegu ikishaharibika, shamba hata liwe zuri namna gani, shamba hilo halina maana. Na ukumbuke, usisahau kuwa wanawake, idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Na vipi katika hili, kama tungekuwa wewe unaambiwa oa mke zaidi ya mmoja, unadhani wadada wengi wangekuwa wanahangaika huko mtaani?
Hapana.
Na je, Biblia pale kwenye Isaya 4:1 aliposema siku hiyo Wanawake saba watamwendea mwanaume mmoja, ilikuwa inamaanisha nini? Kwa hiyo hiyo naomba nikuachie wewe mwenyewe, lakini tuende tena kwenye jambo lingine. Unaona naongea mpaka mvua inaanza kunyesha sasa. Mpaka mvua inaanza kunyesha kuonyesha kuwa hili jambo mimi ninaloliongea ni jambo la kiroho kabisa, ni jambo la kiroho kwa sababu unajua mpango wa kutuambia tuoe mke mmoja walikuwa wanadili zaidi na kupunguza idadi ya Wakristo duniani.
Hiyo limepokelewa mbinguni. Yeah. Yeah.
Na haya mambo kwa bahati mbaya walioyapokea ni Wakristo, sio wengine, na wakuta wengine sasa wanaendelea kukua. Bwana Niko, nikuambie ukweli kuwa Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa, ni dini inayokuja spidi sana duniani sasa hivi kwa sababu ya kuzaliana. Sio tu kwa sababu ya kuhubiriana na uweze kwa sababu ya kuzaliana. Lakini sisi tumeambiwa tuoe mke mmoja, ni nini? Mwisho wa siku Kristo unaenda chini. Na ndio hivyo umesikia juzi rais wa Marekani ametangaza hii sikukuu ya Pasaka kuwa itakuwa ni siku ya kuadhimisha watu waliojibadilisha jinsia.
Ushetani wao.
Ushetani wao ule. Kwa maana yake ni siku ya mashoga, yani inabadilika taratibu taratibu. Na sisi Wakristo tuko tunapigana vita huku, hatuoni yanayoendelea duniani, hatuoni yanayoendelea kuwa Ukristo mwisho wa siku utapotea kabisa, kusiwe na Ukristo kwa sababu shetani anajua. Umeona? Kwa nilikuwa kwenye ya tatu ushoga, alafu ya nne ni kupunguza idadi ya Wakristo duniani, kwa sababu ukiangalia ushoga, sawa, Waislamu wapo mashoga, lakini ukiangalia zaidi ushoga upo kwenye Ukristo zaidi, na ndio maana imebidi mpaka kanisa kubwa kabisa duniani tunaloliaminia, kiongozi mkuu anasema wapenzi wa jinsia moja wabarikiwe. Okay, tuliwahi kuona kanisa la Anglican kutokea nchini Marekani kule, askofu ni shoga na anawafungisha watu ndoa hawa mashoga. Kwa unaona sasa, je, tunaelekea wapi? Sawa, ndio maana nikasema hii Wakristo sisi kuambiwa tuoe mke mmoja ni tunamsaidia kazi shetani. Ni kazi gani tunayomsaidia? Kumbuka Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, lakini huku tumeletewa uzazi wa mpango. Na uzazi wa mpango, nyuma ya uzazi wa mpango kuna ajenda, na agenda hii ni kupunguza idadi ya Wakristo. Sawa, unanielewa vizuri? Kwa sababu gani?
Nakuelewa vizuri.
Kwa sababu waliopokea huo mpango wa uzazi wa mpango hawakuwa Waislamu, walikuwa ni Wakristo ndio walioupokea. Kwa leo mimi nikiwa na mtoto mmoja, ndugu yangu niko na mtoto mmoja, mpendwa mwingine na mtoto mmoja, tukikutana tunachekacheka tu hapa. Mimi na mtoto mmoja. Lakini wakati huo kuna mwenzetu Muislamu pale ameoa wake wanne, na kila mwanamke let's say ana watoto watatu. Ni watoto wangapi hao? 12.
12
Ina maana hapa mimi tuna Mkristo mmoja na Waislamu 12 wako pale. Ndio maana ninakuambia Uislamu unaendelea kukua kwa spidi sana duniani kwa sababu ndugu zetu wao wanazaliana. Wao hawajaambiwa one wife, hawajaambiwa mke mmoja. Ndio maana nikakwambia hii Ukristo kutuambia Wakristo, mimi sijawaambia watu waende wakaoe mke zaidi ya mmoja. Ila nimesema katika mimi views ninazoziona, kwa sababu Ukristo unaendelea kufanyaje, kushuka chini. Huku ndani utakuta kuna watu taraka. Nilikuwa nafuatilia, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Mr. Mwakaje, yupo Dar es Salaam. Alikuwa ananiambia, anasema ukiangalia mfano wilaya ya Ilala peke yake kwa wiki ni taraka 300 zinatolewa.
peke yake.
Taraka 300. Alafu hizi taraka zote asilimia karibia 90 na ni Wakristo. Si umenielewa? Wote hawa ni Christians.
Yeah.
Sasa je, bila kujenga hii jamii tukakaa tutapeleka wapi Ukristo? Kwa hayo ndio ambayo sasa yananisukuma kuongea haya, na ninashukuru leo umekuja kunihoji ili uweze kuelewa ni nini.
Mimi nimejaribu kukuelewa na nimeshuhudia kwa macho yangu. Nimeona kuna mdada mmoja ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, sitaki nimtaje jina. Anasema kwamba yeye anatafuta pesa, akipata pesa atafute mwanaume, akizaa naye alee mtoto wake binafsi bila kuwa chini ya mwanaume.
Yes. Yes. Yes.
Sawa? Na nadhani nataka kufafanuliwa zaidi athari za single mothers yani kulea mtoto wa kiume bila baba. Yeah.
Ndio maana nimekuambia yote hii ni mipango ya adui, kwa sababu tangu mwanzo haikuwa hivyo kuwe na masingle mothers.
Yeah. Yeah.
Tangu mwanzo Mungu aliweka ili mtoto alelewe na baba na mama. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, mwanangu, yashike sana mafundisho ya baba yako, Wala usiache sheria ya mama yako. Si umeona?
Yeah.
Yeye baba ni mafundisho au mausia, umeelewa?
Mausia. Yeah.
Ndio baba yuko pale. Kwa sababu mtoto anahitaji sauti zote mbili.
Yeah.
Sauti ya mama ipo na sauti ya kiume pia ipo pale, sawa? Mfano mtoto ni mtoto wa kiume. Ikifika mtoto wa kiume akifika kwenye umri fulani ataanza kuona aibu kuogeshwa na mama yake.
Yeah.
Hata akiwa na tatizo inabidi baba ndio aende afanye nini?
Amsaidie.
Amsaidie yule mtoto. Lakini mama hawezi akamsaidia. Alikuwa anaongea mama mmoja ambaye yeye na yeye hivyo hivyo mume wake alimwacha na nini, akaenda akawa anaongea anasema, mimi yani anawaasa sasa mabinti kuwa msiondoke kwenye ndoa zenu, kwa sababu mimi mtoto wangu wa kiume alipokuwa amekuwa ni wakati siku fulani nataka kumwambia hebu nione, maana niliona kama ana shida fulani, hebu nione, mtoto akakimbia akasema mimi sitaki nani. Ikabidi huyu mama aende amuite baba wa jirani.
Yeah.
Baba jirani pale amwambie njoo, naomba unisaidie kumwangalia mtoto wangu na kuongea naye.
Yeah.
Sasa unaona yote hii ni mipango ya nani? Ni mipango ya adui, ni mipango ya shetani, ili watu waachane na hivyo. Sasa shetani ametengeneza kitu fulani kwenye akili za wanawake kuwa, maana unajua Mungu aliweka mwanaume ni kichwa, mwanamke atafuata maono ya mwanaume, kwa sababu mwanaume ndio aliyepewa maongozi. Bwana Niko, ukimharibu mwanaume maana yake umeharibu mfumo wa Mungu.
Yeah.
Ukimharibu mwanamke maana yake umeharibu mfumo wa nchi, kwa sababu kila kinachozaliwa katika ardhi kimetokana na nini? Na mwanamke. Lakini kile ambacho Mungu, yani kile kinachoongoza ni mwanaume. Mwanaume ni alama ya uongozi wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu Mungu ni kichwa cha mwanaume, yani Kristo ni kichwa cha mwanaume, alafu mwanaume ni kichwa cha mwanamke.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa wanawake wamekata kichwa, wanataka wao ndio wafanye nini sasa, waende.
Yeah.
Ndio maana kwa sababu kwao inawatengenezea kuwa akiwa chini ya mwanaume amekuwa ni mtumwa, which is not true.
Yeah.
Kuwa chini ya mwanaume ndio Mungu ameumba hivyo. Ndio maana aliyeumbwa kwanza hakuwa mwanamke, alikuwa ni mwanaume, kwa maana kuwa mwanaume ndio atamuelekeza mwanamke wake, ndio atamuongoza, kwa sababu bustani ya Edeni na kila kitu anayekijua vizuri ni Adamu, sio Eva. Umeelewa? Maana Eva wakati anakuja kamkuta pale Adamu yuko pale, na ndio maana unaona iko hivyo. Kwa hiyo hii yote ukiona mtu leo hii anaanza kusema mimi natafuta hela nipate mwanaume wa kuzaa naye, yaani sio apate mwanaume wa kuzaa naye, anasema nataka mbegu kutoka kwa mwanaume, sio kingine. Maana sasa hivi ndio maana unaona imekuja ile haki sawa, na hiyo haki sawa sio ya haki ya Mungu, kwa sababu haki ya Mungu mwanaume ni kichwa na mwanamke atafuata. Lakini haki sawa wanasema wote tuna haki sawa. Unaona wamefika mahali sasa hivi wanawake wanasema kuwa hakuna kitu mwanaume anafanya mimi siwezi kufanya. Mimi maishani mwangu sijawahi kuona mwanamke akisukuma mkokoteni akiwa kifua wazi. Kwa maana yake kuna vitu vingine bado mwanaume anabaki kuwa ni kichwa. Lakini hayo mafundisho ya kusema kuwa mimi sijui nipate mwanaume nizae naye alafu niende nikalee, ni mafundisho kutoka kwa shetani, na ndio tunaharibu hii jamii. Na watu wengi, most of the people ni Christians, ni Wakristo ndio wanaoongea hivyo. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, Mungu akubariki sana.
Aisee mwalimu,
Sasa sijui na mimi nikuulize, je, wewe sasa umenielewa au na wewe utaanza kunihukumu mimi kama ni mpagani?
hapana. Mimi nimeelewa.
Sawa.
Labda kama nilikuwepo najaribu kukuhukumu niwekee mikono.
Basi bwana umetakasika. Lakini kiukweli hii Mr.
Yeah.
Nico ni issue serious sana.
Yeah. Issue serious sana.
Watu wasichukulie tu kidini dini. Ni very serious and very sensitive. Miaka ijayo mbeleni Wakristo watakuwa ni wachache mno, kwa sababu tumeambiwa usioe mke zaidi ya mmoja. Sawa. Sasa kwa tumetengenezewa mifumo tunaita, Mr. Mpoki ameandika kitabu kimoja kinaitwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Binadamu. Tumetengenezewa ile mifumo, alafu tukaletewa sasa ya mauzazi wa mpango, kwa sababu uzazi wa mpango pia ni mpango wa shetani pia vile vile, kupunguza idadi ya nini ya Wakristo. Umeona? Kwa sababu uzazi wa mpango, ndio maana nikakwambia waliokuwa wameupokea ni Wakristo, sio Waislamu. Kwa hiyo idadi inaendelea kufanya nini? Kupungua. Mungu anaongea nini katika maandiko? Anasema mtakapoongezeka katika hiyo nchi, msahau Bwana Mungu wenu. Hakuna mahali panapoongea kuwa mtakapopungua. Biblia inasema mtakapoongezeka, Bwana atakapowaongeza, Bwana atawaongezaje. Ndio maana unaona Ibrahimu alioa wake wengi. Ibrahimu hakuwa na mke mmoja, kwa sababu Mungu amempa ahadi, wewe nimekupa kuanzia leo, wewe ni baba wa mataifa. Baba gani wa mataifa unaoa mke mmoja, alafu mke mwenyewe mgumba? So umenielewa hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo Ibrahimu ikabidi aongeze mke mwingine tena.
Anaitwa nani? Hajiri.
Haji.
Akaongeza na masulia. Ukisoma Mwanzo 25:1 pale inasema watoto Ibrahim alimpa yote aliyokuwa nayo Isaka, lakini watoto wa masulia akawaondoa mahali pa Isaka, akawapeleka huko mahali panaitwa Kedemu ambako kwa sasa ni Uarabuni. Sasa umenielewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu huyu Ibrahim yeye amepewa ahadi kuwa baba wa mataifa. Utakuwaje baba wa mataifa na mtoto mmoja? Unajua Biblia kale, kwa kibiblia Ibrahim ana watoto wanaotajwa kwenye Biblia aliyokuwa nao ni watoto 9. First born akiwa ni Ishmaeli aliyezaa na Hajiri, alafu second born akiwa ni Isaka aliyezaa na mama yule ambaye ni Sara, alafu wengine 7 wanatajwa alizaa na Ketura aliyemuoa baada ya Sara kufa, na watoto wengine wa masulia pia alikuwa nao. Ndio maana unaona uzao ule ukawa ni nini, ukawa ni mwingi. Ukiachana na Ibrahimu, njoo mjukuu wake anaitwa Yakobo. Yakobo unajua alikuwa na wake wangapi?
Wengi kama zaidi ya wanne
Wangapi? Yes, alikuwa nao wanne lakini na masulia pia.
na masulia.
Yes, kwa sababu kulikuwa na wake alafu pia na masulia. Mungu akubariki sana.
Kuna kitu kimoja nimekumbuka mwalimu. Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema kwamba hizo kanuni ambazo umezitaja hizo za divorce nini kupunguza watu duniani ni mpango wa Freemason ambao wao waliupanga miaka 1700.
Yes.
Hii ina ukweli?
Nitakuja kukuambia kwa sababu mpango wa Freemason ni mipango mikubwa sana.
Mikubwa sana.
Na nitakuja kukuambia pia ukimwi, warokole hatutumii akili.
Yeah.
Ukimwi sio pigo kutoka kwa Mungu. Hujawahi kuwasikia watu wasema ukimwi ni pigo kutoka kwa Mungu?
Nimesikia sana.
Sasa hiyo na yenyewe nitakuja kukuambia vizuri. Sawa?
Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Hakika hii ni chaneli yetu pendwa kabisa ambayo utapata mafundisho mazuri ya Biblia. Usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Amen.